ZumaridiNews TV.
Ainuliwe Baba wa mababa, Alfa na Omega. Apewe sifa mkombozi wa dunia nzima. Apewe sifa Mungu wa dunia hii. Amen. Tukae watumishi wa Baba na Mungu atubariki sana. Naomba tusikilizane watumishi wa Baba kwa utulivu wa roho. Apewe sifa mtawala. Tuliza ufahamu wako kwa utulivu wa roho. Usitulie kimwili. Tulia kuanzia mwili mpaka roho. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ili chakula kinaposhuka mbele yako basi upate kukipokea na kikae ndani ya roho yako. Kifanyike msaada katika maisha yako. Atukuzwe mfalme. Tunajua kabisa watumishi wa Mungu kwamba tumebakiza wiki moja kuelekea katika tukio letu kubwa kabisa ambalo tumelisubiria takribani miezi miwili. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Tumesubiria takribani miezi miwili na tumetangaziwa baada tu ya sherehe ya birthday, tukatangaziwa, na sasa tuko mwezi wa 12. Hivyo nadhani tunasikia maono yanayotoka kwa watumishi ambao Mungu amewapatia maono ya kusema na kanisa. Atukuze mfalme. Maono yanavyotoka watumishi wa Baba kwamba bado, mmemsikia Mama Maria Mjisa alivyoongea mahali hapa kwamba bado kanisa tuko nyuma na siku zimeisha. Apewe sifa mtawala watumishi wa Mungu. Bado tuko nyuma kiroho, kwamba wanadamu tumezoea ratiba za Mungu. Kwamba Mungu akitoa ratiba zake tunazizoea, tunaziona za kawaida, na ndio maana ule utukufu wa Mungu unaishi kwetu unatoweka. Hata kusudi la Mungu kwa mwanadamu ambalo Mungu amekusudia linashindikana kutendeka kwa sababu yako mwanadamu jinsi ulivyojiweka mbele za Mungu. Atukuze mfalme. Sisi ndiyo tunamruhusu adui atushike. Maana adui kama hakuna ushawishi wowote hawezi akakushika, maana hakuna ushawishi wa kukushika. Adui anapoona unamshawishi anakushika kwa sababu unafanya kazi zake. Mungu tulielewe mahali hapa, kama tulivyomaliza kuimba hapa, hakuna Mungu kama huyu. Amen. Amen. Wewe uliyekaa mahali hapa, ninaamini kuna watu ambao wamepitia kama mazee manne matano wamekaa hapa, hawajawahi kuona Mungu kama huyu. Hayupo. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo kama Mungu kama huyu hayupo, sisi mbona tunacheza na Mungu kama huyu katika roho zetu? Yaani ule mwamko wa kwamba sasa hivi kuna jambo limesubiriwa, jambo kubwa zito lenye nguvu na utukufu ambao tumelingoja, ule mwamko ndani yetu haupo. Je, tutapokea? Aitukuze mfalme Zumaridi. Tutapokea wana mfalme Zumaridi kile ambacho Mungu amekusudia kwamba tukipokee, tutakipokea. Maana tupokei kibinadamu, tunapokea katika roho. Kwa hiyo kama kadri roho yako ilivyo ndivyo unavyopokea. Maana kiletwi kibinadamu, kingeletwa kibinadamu, watumishi wa Mungu, tungefua nguo zetu, tukanyoosha, tukaweka na perfume, tukasubiria kupokea. Lakini kwa sababu tunapokea katika roho, lazima roho ziwe na maandalizi. Amina haleluya. Amina haleluya. Tunapokea katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo roho isipokuwa na maandalizi haipokei. Sasa watumishi wa Mungu, hii ni uzao wa kwanza na tumesota pamoja.
Tumehangaika kufikia hatua hii tulionayo leo. Tumesota, tumekimbizana hapa mpaka leo tuko katika hatua hii ya mwisho. Hii hatua ni ya mwisho. Halafu leo mwishoni ndio uje ushindwe. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sherehe imeingia. Hii wiki tunamaliza, wiki inayofuatia tukio. Lakini angalia Mungu aliposema, tazama watoto wangu Zumaridi walivyo ndani ya roho zao, watumishi wa Baba, tutarudishwa na Mungu mpaka lini? Ule uwepo kama alivyosema Mama Maria, ile nguvu tuliyokuwa nayo mwanzo leo haipo. Kipindi cha Iseni na kipindi hiki ni kikubwa zaidi ya kipindi cha Iseni katika ulimwengu wa roho, kiasi kwamba uwepo ungekuwa mkubwa mno, lakini kwa sababu tumezizoea ratiba za Mungu, na Mungu anakuambia mimi sizoeleki. Hakuna mtu anaweza akamzoea Mungu. Mungu ana njia ndefu. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Hakuna mwanadamu awezaye kumzoea Alfa na Omega. Mungu kama Mungu huwezi ukamzoea, maana haujui mwanzo wa Mungu. Chanzo cha Mungu, hakuna binadamu ajuaye chanzo cha Mungu mpaka akawepo duniani akatuumba na sisi. Hakuna. Je, unaweza ukazoea ratiba za Mungu? Na aliyemzoea Mungu siku zote alikufa. Alikufa. Aliyemzoea Mungu alikufa. Sio kifo cha kimwili. Unajiona duniani upo na unasali kanisani, lakini roho yako imekufa kwa sababu ya kumzoea Mungu. Kawaida inaua. Apewe sifa mfano. Kawaida inaua ulimwengu. Tumezoea ratiba za Mungu. Mambo yanayoongelewa mahali hapa ni mambo makubwa na yapo duniani kote. Kwa nini tusishituke kwa tunayosikia? Tunayoyasikia ni makubwa mno, ni mazito mno, na wewe mwenyewe uliyekaa hapa haujawahi kuyasikia popote katika maisha yako. Mtu mpaka umefikisha miaka 100 haujawahi kukutana na imani ya namna hii. Lakini leo tunamgeuza Mungu, Mungu atatugeuza sisi. Kwamba utageuzwa, dunia itageuzwa kuwa itakufunika, juu patakuwa chini juu yako wewe. Ya mazoea ni mabaya mno kwa Mungu. Hakuna mwanadamu alimzoea Mungu na akamwona Mungu. Mungu anajificha. Hata kama ameamua kutendea jambo fulani, hatendi. Anajificha kwa sababu ya kumzoea. Hata anaamua kukulinda, hakulindi. Anajificha kwa sababu ya kumuona wa kawaida. Tunaanza kupata na majanga kanisani. Mungu anajificha kwa katikati yetu. Tunaanza kupigwa na wachawi. Mungu anaondoka katikati yetu kwa sababu tumemzoea. Hata kwa Musa, wana wa Israeli walimzoea Mungu. Wana mapigo yaliyopata. Walimzoea Mungu wana wa Israeli. Walimuona Mungu wa kawaida kwa Musa. Wakati wa Mungu alimtuma Musa awakusanye wana wa Israeli aseme habari njema za ufalme akiwa ndani ya Musa. Wana wa Israeli walimsumbua Musa kwa kiwango kikubwa sana, mpaka Musa alinyoosha mikono kwa wana wa Israeli. Mungu aliruhusu mapigo yawakute wana wa Israeli kwa sababu walimzoea Mungu akawa waachi mabaya. Ukiwa ni mtu ambaye unafanya mabaya mbele za Mungu, unazoea ratiba za Mungu, uwepo wa Mungu Unaisha ule uwepo wa Mungu. Na sisi hapa hatuna nguvu yoyote ya giza tuweze kusimamia. Ni nguvu moja tu tunayoitegemea, ni nguvu ya Baba aliye juu. Ndiyo tunayoitegemea tusimamie usiku, mchana, asubuhi, ni hiyo peke yake. Lakini tukiweka mazoea katika nguvu hiyo, kitakachofuatia ni vipigo. Si mnaelewa tucho? Kinachofuatia ni nini? Ni vipigo. Tunauficha uwepo wa Mungu. Huyu ni Mungu, tena Mungu wa kweli. Yataanza mapigo ndani yetu humu kwa sababu tunamficha Mungu, kwa sababu tunazoea ratiba zake, tunajizoea ratiba za Mungu. Mimi nimekuwa kuwapigania kila siku kuomba, nimekuwa kuwalilia kanisa langu Baba, nimekuwa kuwaombea na ndio Baba wasimamie Baba, wanaosimamia sasa ndio hawaonekani. Unaona tumisha Mungu, tunakaa mbali na uwepo. Na niliwaambia hapo kama mnatafutwa kuliko chochote. Sikusema kwamba nyinyi kwa sababu ya wakuti mnalala wazima, mnatembea wazima, ajali tunakosa kosa, mnakwaruzwa, haziwafikii, unakuwa unajisahau. Ainuliwe mfalme Israeli. Apewe sifa mtawala. Tunazoea, mazoea yamezidi. Mtu unaingia hekaluni ujitakase, unatoka na giza lako huko nyumbani, unafika unaenda kwa mkono, unawekewa mkono, unakuja kanisa unakaa. Na wengine kwa mkono hatupiti kabisa. Kwa pale kuna mashine imewekwa ya kutakasa kila mtu anayeingia kanisani. Kuna mashine, kuna mitambo sehemu zote za kujitakasia ambayo imeshushwa kwa habari ya kuwatakasa kanisa lote, kuanzia wanakwaya mpaka watu wote. Unatakaswa ndio unaingia, unatakaswa ndio unaingia. Lakini mtu ifika pale kwenye ukuta, unasimama unaondoka, unasimama dakika moja unaondoka. Wengine hakusema hata kusema kidogo hakuna. Na kwa mkono wengine mnakwepa, sababu mnajua njia zenu, mnamkwepa kwa shika, mnakuja mnakaa, mnaleta giza katika kanisa. Matokeo yake ule uwepo wa Mungu unajificha, ile nguvu ya Mungu inajificha. Wakati hiyo nguvu ndio tunahitaji kanisa itusaidie, itukinge na mabaya. Sasa Mungu akijificha kama kwa wana wa Israeli, Mungu aliwapa mgongo. Imeandikwa, alijificha Mungu kwa wana wa Israeli, Mungu akawapa mgongo wana wa Israeli. Walipatwa na mapigo makubwa sana wana wa Israeli baada ya Mungu kujificha kwao. Sasa na sisi tunataka Mungu ajifiche kwetu. Ratiba zilizoko mbele yetu, ratiba za ajabu, ni mambo makubwa, ni mazito, na tunaambiwa, tunaelezewa, lakini bado tunakuja katika kanisa la giza. Watumishi, mnatupa kazi ngumu ya kuwaombea. Mimi sasa kwamba muone mwe mnaamka saa 8 usiku mnaomba, muamki. Wanaoamka kama hata robo kilo, hata robo hawafiki. Robo tatu yote mnalala. Kwa nini mnalala? Mteso unaposikia kwamba shetani vazi limechukuliwa, nguvu ya kukutesa wewe anayo, nguvu ya kufanya jambo lolote wewe anayo. Ainuliwe mfalme wa Israeli. Anayo nguvu ya kukufanya wewe kufanya chochote, na ndio maana tunaomba, tusingeomba. Ndio maana tunavunja, maana hajahukumiwa. Na sio kwamba eti nguvu yote ameishiwa, anayo. Na ndio maana mipango yote anaipanga tunaisikia, kwa sababu anayo nguvu. Anayo nguvu. Shetani anakufaa na anakuaibisha. Niwaambie sasa watumishi wa Mungu, unazalilishwa, anakuvua nguo shetani, ambao unajifanya Mungu, ngoja niingie ndani yako nikufanyie tukio ambalo mpaka familia yako iaibike. Hata kama utakufa, lakini aiachie familia aibu. Huyo ni shetani, anakuaibisha kwa sababu kwa Mungu hautulii, kwa Mungu hutaki kutulia, hufuati taratibu za Mungu, Kupitia mlango gani? Mungu ameufungua mlango. Haleluya, mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Tunauweka mbali uwepo. Bila nguvu ya Mungu mwanadamu ukitembea tupu. Bila nguvu ya Mungu ndani yako, nakwambia tegemea mabaya kwa shetani anakubatiza. Utabatizwa mabaya. Mimi nawaambia tuwe na hofu ya Mungu, tufuate matamko ya Mungu. Amka uombe, njoo kanisani jitakase. Mambo yasiyopendeza Mungu yaache, maana hayo ndiyo yanayomfanya Mungu akae mbali na wewe. Na akikaa mbali Mungu na wewe, atakaye kusogea ni shetani. Sasa shetani kusogea, utabakia wewe. Tukubaliane kabisa na mafundisho ya Mfalme Zumaridi. Mimi nawaambia hii ni imani ya Mungu wa kweli imeleta wokovu duniani. Huko ndiyo maana majanga yanawakuta mengi, kwa sababu hawana Mungu. Bado nasali liturujia kwa mazoea na kwenda ibadani, natoka naendeleza ubaya wangu, naendeleza waganga, naenda kanisani na sali natoka naendeleza na waganga, au na kanisani naenda na ilizi nimeivaa. Ndivyo wanavyofanya kule, kwa maana hawana Mungu. Anaenda kusali, kaweka ilizi kwenye mkoba, au amevaa ilizi kwenye kiuno, au kwenye hapa, hata anayemuongoza naye pia ana ilizi. Hili ni kanisa takatifu, ni kanisa teule, ni imani teule ya Mungu. Mungu ameleta wokovu kuwasaidia wanyonge, wahitaji, wanaomtafuta Mungu kwa bidii wamuone kupitia imani yake Mungu, na ndio maana ametushushia. Apewe sifa mfalme. Yule Mungu chini ya jua. Kwa tunapofanya mabaya tunazipoza ibada. Nguvu ya Mungu ndani ya kanisa inatoweka, ule uwepo unatoweka. Mnatupa nguvu kubwa tunaosimama kuwafundisha, kwa sababu roho zenu sasa zimetiwa giza. Bwana mfalme, safari yetu ni moja, tunaenda mbinguni. Sasa wewe unataka kukatisha safari eh? Kila siku tumekuwa tukiombea kanisa, baba niombee kanisa, baba ipige kanisa, baba kanisa, baba kanisa. Yakija kutoka maono ya kanisa, baba unatetemeka. Jamani, hivi hawa wanadamu wakoje? Mungu anaongea vitu vikubwa kama hivi kweli jamani? Ndio maana Mungu aliniambia Zumaridi, unachoka na uzao wa kwanza. Uzao wa kwanza wafikaji. Aliniambia Mungu, wewe unakomaa nao, komaa nao, lakini uzao wa kwanza yaani wanasumbua kabisa. Kabisa. Tuna Mungu wa kweli. Shetani tunasababisha sisi atushike. Sisi. Mbona mimi shetani anishiki? Mbona anishiki kwa kuta? Mimi sina mwili. Sasa angenishika sababu na mwili, Mungu yuko kwenye roho kule. Angenishika kwa sababu nimeuvaa mwili. Hata kina mfalme Daudi shetani aliwashika kwa sababu wenyewe alikuwa na mwili, hawakujisimamia. Mnapaswa mtambue majira na wakati kwamba sasa hivi tuko wakati gani. Kwa mpaka sasa hivi wewe unajua kabisa Mungu ana hatua gani katika roho, lakini bado hofu ya Mungu ndani yako inakosa. Hii ni kawaida. Kawaida siku zote inaua. Kawaida inaua. Hakuna mtu alimuona Mungu wa kawaida akaishi. Unatembea kama dagaa. Dagaa anaona atatu amekufa. Jicho lake linaona ila amekufa. Ndivyo tunatembea. Kifo cha dagaa.
Haya, Mungu anayesema, Mungu anayekuelekeza njia unayokwenda, anakuonyesha mlango wako unapita wapi. Utampata wapi ukimchezea Mungu kama huyu? Mtahudumiwa na uzao wa pili, mtaombewa na uzao wa pili, mtatolewa mizimu na uzao wa pili, kama hamtageuka na kumwona Mungu huyu ni Mungu, tugeuke. Haya, sasa hivi imebaki wiki moja moja tu, lakini watu hata maandalizi mmejisahau, yaani mmejisahau. Sasa wiki ya mwisho ndio ukimbia kimbia, mwisho wa siku inafika siku ya sherehe ukiwa huna maandalizi, unaanza kuwaza, unawaza matokeo, ile nguvu ipokee, maana Mungu alikutangazia mapema na ukafanya vitu vyako mapema ili ile nguvu uje uipokee, ili ufahamu wako usiwe na jamu. Ufahamu ukiwa na jamu hakuna kupokea nguvu. Ratiba ni nzito ambazo Mungu anazileta mbele yetu. Tumekuwa watu wa kusikiliza ujumbe tunapotezea, tunasikiliza ujumbe tukishatoka tu hapa tunafuta, tutaangamia watumishi. Huyu ni Alfa na Omega, tena ni mwanzo hata mwisho. Ni yeye yule aliyekuwepo kuanzia kipindi cha Kristo, ndio huyu. Hajageuka, hajabadilika, wala hajaenda likizo. Yule aliyekuwepo kwa Ibrahimu ndio huyu. Sasa hivi utendaji wake ni mkubwa zaidi wa kipindi kile. Tunaipoteza nguvu ya Mungu, tunapoteza ulinzi. Yaje yaanze majanga kutokea kwa kanisa la Zumaridi, yaanze kutokea majanga. Sasa hivi tunatafutwa kwa kiwango kikubwa mno kanisa hili, maana shetani anatafuta nguvu ya kwenda kutengeneza ungo kule. Mkaambiwa kaeni rohoni, tembeeni mkiwa rohoni, hamna. Hudhurieni maombi, mnakuja lakini wengine hamji. Ndio mfalme Zumaridi. Basi tafakari, amka usiku, omba. Maombi yanapangua ubaya. Dawa ya shetani ni maombi. Unapoituma nguvu ya maombi, shetani anasambaa, mipango yake inasambaa. Amekuanzia mabaya anapigwa, kakuanzia mauti inapigwa, kakuanzia ajali inapigwa, amekuanzia kupitia kujipigania wewe, unanyanyuka, sio tu kila siku unaombewa. Wewe umeshaijua imani ya kweli, umeshajua huyu ni Mungu, sio kila siku Baba katika jina la Mungu, sio kila siku wekea mikono. Umeshaijua imani, jisimamie. Amka usiku, pambana watesi, omba, pambana kwa hasira katika roho yako, vunja, piga maagano yote, kafara zote, wachawi wote, piga, jisimamie. Umeshaijua njia ya kweli kwamba Zumaridi ni Mungu, nisimame na Zumaridi kwa habari ya kupangua maadui. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa wakati tulionao huu ulikuwa sio wakati wa kanisa kupoa kiasi hiki. Tumemruhusu shetani ametuvika malo. Lakini kiangalia kanisa limepoa, mnapokeaje? Roho zenu ziko hivyo, mnapokeaje? Wengine bado mnazini, mnapokeaje? Bado uchafu mnaufanya, mnapokeaje? Mnapokeaje? Au mnafikiri kama ni muongo? Zumaridi ni muongo? Ratiba zote hizi ambazo Mungu anazitoa ni za uongo. Makanisa, ulishasali kanisa gani ukaona Mungu anasema? Leo Mungu anatoa taarifa, zinakuja taarifa, hatua mwanangu umefikia hatua hii. Hiyo hatua ambayo umefikia, hili kanisa lote mmejaa tetemeko, mngejawa tetemeko la roho, tena tetemeko hata msingehangaike kupata sadaka, maana Mungu amefungulia kwa sababu roho zenu anaziona. Sasa roho zimetiwa giza, baraka unafunguliwaje? Mambo ya Mungu mmeweka pembeni, Kodi ya nyumba na hapa ni 5,000, sina hela yoyote na kodi nadaiwa. Baba naomba unisimamie, naenda kucheza, sijui kucheza nini, naenda baba, hii wewe hela zote ni zako, ninaenda kucheza, naomba nile. Na akacheza kwa 5,000 akala milioni 1. Bila kumtumia. Tuna Mungu lakini tumejaza dunia. Huyu alikuwa 5,000, anadaiwa kodi, hana pa kutoa, hana pa kutoa kodi ya nyumba. Ana 5,000, alishika 5,000 akamwambia Zumaridi, Zumaridi baba, nadaiwa kodi, sina pa kutoa kodi, sina chochote, na 5,000 hii naenda kucheza huo mchezo. Wewe hela zote ni mali yako baba, naomba unisimamie, nafukuzwa nyumba mimi, sina hela, nimeshamaliza mchango wako baba, nimejipiga piga mpaka nikamaliza mchango wa laki, leo nadaiwa kodi, baba nisaidie. Akaenda kucheza mchezo akapata milioni 1. Huyu hapo. Tuna Mungu tunashinda kumtumia. Tuna Mungu wa maajabu sana, tena wa maajabu. Mungu tuliye naye hakuna angeshinda kuvaa sare. Tunashinda kumtumia Mungu. Tumejaa malalamiko, tumejaa manunguniko, sheria za Mungu tuzifati. Ibada ndio saa 3, unakuja saa 3 na madakika, umeshachengana na Mungu, umeshachengana tayari na Mungu. Haya, wale walinzi wa pale wazee wa kanisa wanataka saa 1 wafiki, wanaingia saa 2. Mabosi wanaingia. Bado unaelezwa na kiongozi, unaweza kufoka. Unaweza kufoka. Unafoka hapa mbinguni. Hapa hizi ni mbingu. Kama umeshindwa kuja, acha kabisa kuja kuweka ulinzi hapa. Mungu anakwenda na muda. Hayo yote anatufanya tutoke katika uwepo wa Mungu. Tukae mbali na uwepo wa Mungu. Mungu tunaye. Tena tunaye. Na ashindi kutugharamikia. Na ashindi kutulea. Na ashindi kutubariki. Ya tunakwepana naye. Tunakwepana naye. Hata umepigwa giza, Mungu anakufunguaje kitu na giza? Hata nataka kubariki umejaa giza, anakubarikije? Kanisani unakuja unakotaka. Unakuja unakotaka pale ukitakasa unapitiliza. Ukitakasa dakika 2 umeshatoka. Hata dakika 2 nyingi, dakika 1 nyingi unasema tu baba umeshatoka. Mgongo unamkwepa. Unaingia kanisa la giza, hapo nataka Mungu nibariki. Anakubariki kivipi? Yeye Mungu ni nuru. Mungu ni nuru. Na kama ni nuru anatafuta watu wenye nuru. Mungu nitendee huku unafanya maovu. Mungu nitendee wewe gesi hauishi. Mungu nitendee ukugombana watu hauishi. Mungu nitendee unatenda mambo yasiyopendeza Mungu. Anakutendeaje Mungu? Mungu anakutendeaje? Mungu niponye, unasema Mungu niponye, angalia matendo yako, unasema Mungu niponye. Matendo yako ni pigwa giza la hatari. Hapo nataka Mungu niponye. Anakuponyaje kati ya nuru? Yeye ni mwanga. Yeye ndiye Alfa. Hivi wewe unafikiri ni sio Mungu nani? Ipo sababu inayotufanya tutangetange tuishi maisha haya. Tuna sababu. Chunguza roho yako na ukimbiza uwepo wa Mungu. Chunguza njia zako katika utumishi wako. Chunguza kinywa chako katika utumishi wako. Unaweza ukaifunga nguvu ya Mungu kwa kinywa chako. Unaweza ukaifunga nguvu ya Mungu kwa uzinzi wako. Unaweza ukaifunga nguvu ya Mungu kwa uongo wako, kwa utapeli wako, kwa kuona mambo ya Mungu ni ya kawaida kuyadharau. Ukaifunga nguvu ya Mungu isije kwako. Huyu ni Mungu. Sina dawa mimi. Sijawahi kwenda kwa mganga kupigwa chale ili kusudi nipate nguvu ya kusaidia wanadamu. Sina. Hata mganga mimi simjui tangu nizaliwe.
Tukiwa wachafu, tumefanya mauzinzi we, tunakuja kanisani. Na ukifika kanisani pale unapitiliza kwenye utakaso. Unakuja unakaa kwenye ibada na umetoka hata guest. Kutoka watumishi wa Mungu, ghadhabu iko juu yenu. Mimi nawaambia, iko sababu. Tuna Mungu, tunaye Alfa, tunaye Omega. Anayeona mabaya yako sio mwanadamu. Mwanadamu hawezi akaona ubaya wa mwanadamu. Mwanadamu hawezi akaona mambo yako ya sirini. Hata kwenda kwa mitume, kuna mengine Mungu anayafungui tu kule, ila anayajua. Mnaweza kutoka mbona hawajaona hili? Mbona ile hawajaona ndio kubwa nimelificha, mbona hawajaona? Mungu nakwambia huwezi kuficha jambo. Huwezi kumficha jambo, na ndio maana aliweka hukumu. Ndio maana aliweka hukumu ya matendo yako. Kama ungekuwa unamficha Mungu, ungefika kule ukamficha, ukaingia mbingu sifu na kuabudu. Lakini kwa nini Mungu ameweka hukumu? Kwa nini Mungu Baba ameweka ziwa la moto? Kwa sababu matendo yako yote yanarekodiwa. Na ndio maana akaweka moto wa milele, kwa sababu matendo yanarekodiwa, mambo yako yote yanarekodiwa. Mungu anarekodi kupitia malaika zake aliyewapa kazi ya kurekodi matendo ya mwanadamu, na yanahifadhiwa, yanakusubiri. Mungu anaposhuka ndani ya mwanadamu kama leo, anakuja kukurekebisha ili utoke katika njia mbaya urudi katika njia salama, na matendo yako yaliyorekodiwa yafutwe, uanze moja, ili kusudi usikosee, ili uone ufalme wa Mungu. Aliwe ufalme. Na maovu yanarekodiwa. Uongee neno baya rohoni, mtukane mwenzako roho, kupisha mtukane huko, mtukane huko usiku. Imeandikwa. Umsahau mwenzako yote chochote utakachokifanya hapa, kule kinarekodiwa, kinakusubiri, maana unafundishwa, maana unaelekezwa, na patakuwa msamaha haupo, maana unaelekezwa na kufuatiliwa na Mungu. Huyu ni Mungu wanadamu. Tunaupoteza uwepo wa Mungu, tunamweka Mungu mbali kwa sababu yetu sisi wanadamu tunafanya yaliyo ya ibilisi kabisa. Tumekuwa wapiga kampeni wazuri wa mkono wa kushoto, tumekuwa wapiga kampeni wazuri wa mkono wa kushoto sisi, na tumekuwa wasaliti, tumekuwa wasaliti wa nguvu ya Mungu, tumekuwa wasaliti wa nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameleta kwetu tusaidie. Tumekuwa wasaliti wa nguvu ya Mungu, tumekuwa wapiga kampeni wa mkono wa kushoto wa shetani, na tumekuwa yameanza mapigo kutufuata sisi kanisani huko, yameanza kwa sababu ya njia zetu. Chunguza, tembea kwa uangalifu ndani ya roho yako, tembea katika njia salama. Tuko mwisho, tunasubiria roho ambayo Mungu ameiandaa ya mwisho. Tunasubiria nguvu inateremsha mpaka Mungu anasema hii nguvu mimi Mungu sasa hivi taishushaje hii nguvu kama kanisa liko hivi? Nitaishushaje hii nguvu kwenye sherehe? Taishushaje? Kama naona watoto wako wako design hii, nitaishushaje hiyo nguvu katikati yao? Taishushaje kwako wewe sasa? Taishushaje hiyo nguvu? Kwani mimi nisishushiwe nguvu kwa sababu yako wewe, si ndio? Yaani mimi nguvu nisishushiwe kwa sababu ya watu wanaoongoza kama wachafu wanagiza. Taishushiwaje nguvu? Na ikishushwa itakuja kwako, itakujaje kwako wewe kama una maandalizi ya roho? Unaambiwa amka uombe. Unamruhusu shetani kupulizia nguvu, unaacha kuomba. Amka saa 8 omba.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.